Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuiona siku ya leo ambayo Mungu ameweza kutupa, na natumai umzima buheri wa afya. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutaweza kuangazia kuhusiana na how to develop emotional intelligence and build stronger relationship. Yani inahusiana na hisia zako, vipi utaweza kuzimanage, haswa labda unapokuwa hasira, unapokuwa na huzuni, kwa sababu unaweza kuwa labda unaishi na mtu ama pia unafanya kazi na mtu kazini, lakini pia ni vipi utazimanage emotional, utamanage emotion zako. Na insha Allah mgeni wetu wa leo ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe, atujuze yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya nini, alafu tuweze kuendelea na mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tungependa sana kufahamu wewe ni nani, unafanya nini na unajihusisha na nini?
Aha. So kwa majina naitwa Dennis Waweru. Sina weledi wa Kiswahili kama wewe, hivyo tajaribu kuchanganya lugha.
Haina tatizo.
Yeah, so I'm a psychologist and a licensed one at that. And tunafanya kazi ya afya, akili ya afya, mental health.
Afya ya akili.
Yeah. So leo nimefurahi sana kuwa hapa na wewe na natumai tutaweza kuangazia emotional intelligence, angalau watu wajue ama wapate kujua ni nini na unajuaje uko nayo ama utafikaje hapo.
Asante sana. So tukielekea katika mada yetu ya leo, so what is emotional intelligence?
Okay. So emotional intelligence ni ile hali ya kujua hisia zako, kuelewa hisia zako. Kujua na kuelewa natumai ni vitu mbili tofauti.
Ndiyo.
Kuelewa hisia zako na hisia za wale watu ambao wako kando yako. Na unapata kwanza ni changamoto, kuna changamoto kubwa sana ikifika ni kujua na kuelewa hisia zako. Hata kabla tufike kwa vile mtu hudhibiti, regulating, vile mtu hudhibiti hisia, lazima ujue hisia kwanza na uzielewe.
Ndiyo.
Na kuna shida kwa sababu katika malezi yetu hisia ni jambo moja ambalo huwa haliangaziwi sana.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hivyo unapata ukikua, tutaangazia maeneo haya mengine. Tutaangazia intelligence yako, tutaangazia afya yako ya mwili, lakini ikifika kwa hisia ni jambo ambalo huwa hatulizungumzii sana.
No.
Na tunaonyeshwa, tukikua tunaonyeshwa hisia si za maana. Unajua kitu ni imekufanyikia, unakasirika, lakini unaonyeshwa hiyo hasira si ya maana. Ukinionyesha hasira yako hakuna kitu utakuwa umesaidia.
Without knowing something has triggered it. Yeah.
Exactly. Ukinionyesha huzuni yako hakuna kitu itakuwa imesaidia. Ukinionyesha furaha yako, hata kwa wengine furaha si ya maana pia.
Kweli.
Kwa sababu hawajui furaha inakaaje. Unaona?
Kweli.
Kwa hivyo hiyo hali ya kujua hisia zako na za wale watu ambao walio kando yako na kuelewa inakusaidia pia kudhibiti matendo yako. Kwa sababu utapata nikijua nikifanyia Haifa kitu fulani hivi huenda akakasirika, sitakifanya.
Ndiyo.
Nikijua nikifanya kitu fulani Haifa huenda akafurahi, nitakifanya na nitaendelea kukifanya.
Naam.
Kwa hivyo unapata hata kama tuna mahusiano, tuseme kama ni urafiki ama tunajamiana kwa njia ingine yoyote, unapata kukuwa na hiyo emotional intelligence inasaidia kujenga mahusiano yetu. Unajua kama sisi ni marafiki na najua Haifa hapendi hii na anapenda hii, unapata inasaidia pia mimi kukuelewa kama mtu kwanza na kama rafiki.
Ndiyo. Kweli.
Yeah.
Kweli zaidi. Hapo umeelezea vizuri. Kando na tukianza kuelezea kuhusiana na vile umesema kujijua. Kujijua naamini ni self awareness.
Kweli.
So mtu anaweza kucreate vipi hiyo self awareness into them, aweze kujifahamu zaidi, kufahamu kwamba mimi hisia zangu ama hisia za mwenzangu nafaa kuzifahamu hivi. Anaweza kumjua vipi mwenzake kwamba mimi nafaa kujiweka katika viatu vya yule, kwa sababu nikiangalia pia hii inatuleta katika ile enye tunasema ni empathy, kujiweka katika viatu vya mtu mwingine, ujue vile anavyohisi. Ni vipi watu wanaweza kujua kwamba ama kukua ni ile self awareness ili kujua emotional intelligence yao?
Na sasa unapata hata kabla tuende kwa self awareness, naweza penda nikurudishe nyuma kidogo.
No.
Ka kimaumbile venye tumeumbwa kama binadamu. Ukiangalia watoto kawaida wakikua wanakuwa na ile mfumo ambayo wanajifikiria wao wenyewe.
Kweli kweli.
Mtoto ni mimi na kitu ambayo nafanya naifanya kwangu na nafanya kwa manufaa yangu.
Ndio.
Unaona? Lakini anapokuwa ndio anaanza kuonyeshwa si kila kitu na kwanza lazima kiende upande wako.
Kweli.
Unaona? Na hapo ndio unapata saa zingine ataleta tantrums hapa na pale, kelele nini, lakini anapokuwa anakuwa anaanza kuelewa si kila kitu kinafaa kwenda upande wangu. Kuna watu wengine kwa hii dunia ambao tuko nao na nafaa ni heshimu mambo, ni heshimu, I must respect their boundaries.
Kweli.
Unaona? Na unapata kuna kitu ambayo inaitwa reinforcement. Seme nimekuja leo nimekuletea ua, umefurahi. Tajua Haifa anapenda maua. Nimekuja nimekufanyia kitu kingine hujafurahi, tajua Haifa hapendi hii.
fulani hapendi kitu. Naam.
No. Na watoto unapata ni the same thing. Reinforcement always happens every time. Mtoto atakuja atakunyang'anya kitu aone umelia. Akiona umelia atajua kunyang'anya si vizuri, si vizuri. Sasa shida inakujia hapa. Kwa sasa watu wanajaribu kufanya vitu ili kufurahisha watu.
Kweli kweli.
Unaona? So unapata vile kunaenda ni watu hawapendi hiyo hali ya conflict kati yao. Unaona? Siwezi nikakaa hapa na Haifa kama tumenyamaza, kwa hivyo kwa sababu sijui kunyamaza kwake kama amenyamaza kwa hasira ama anaendelea na so nitakuwa forced kufanya vitu zingine hata kama siko na hiyo capacity, sina huo uwezo wa kuifanya, nitaforce, nitajisukuma niifanye ili nikufurahi, Unaona?
Umfurahishe.
Haya, kwa hivyo njia moja ya kupata self awareness, njia moja ya kujijua ni kwenda kujaribu vitu na kuona matokeo yake. Unaona? Kuna mtu ambaye kwa mfano mtaenda naye mahali apate hiyo mahali kuna watu wengi, kelele nyingi, na hiyo experience isimfurahishe.
Kweli.
Atajua kutoka hapo, atajua mimi ni mtu ambaye sipendi kelele. Napenda mahali nyamavu ama kitu kama hiyo. Haya, kuna mwingine on the flip side, utamweka hapa aboeke kabisa. Naona? Kwa hivyo one way of knowing self awareness is or knowing more about yourself is actually trying things out. Kujaribu vitu hapa na pale ili kujua gani inakufit na ni gani huwa haifit. Na hii kwanza inakuwa encouraged before uanze kuleta watu wengine kwa maisha yako. Juu utapata kuna mtu ambaye alikuwa anapenda maisha ya watu, ile maisha ambayo akikaa siku moja bila kuongea na mtu anakuwa mgonjwa.
Kweli.
Unaona? Huyo mtu ukimweka na mtu mnyamavu ambaye anaweza kaa kwa nyumba wiki mzima, cha msingi nyumba ikuwe na chakula, hao watu wawili hawawezi wakakalishana kama.
Kweli.
Unaona? Especially kama huu hajui.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo utapata Kwa sababu tuko na hiyo uzoefu ya kutaka kufurahisha wengine. Utapata kwanza mmoja wao atatoka kwa hiyo zone yake ili aweze kuaccommodate huyo mwingine, but utapata itaenda up ikimuumiza kwa sababu si kitu ambacho amezoea.
Kweli.
Na ndio maana unasikia saa zingine unapata mtu alienda kuishi na mtu alafu unasema, "Ah, nilimuoa akabadilika," ama niliolewa naye akabadilika.
Ndio.
Si kubadilika, ni hamkupata hiyo chance ya learning about yourselves or learning about each other.
Because wanakwambia ni kama ilikuwa mtu unakaa kwa shadow. Ni kwamba unapokuwa katika mahusiano kuna yale makucha mtu ameficha.
Ni kweli.
Haezi sema ukweli wake kabisa. Sasa wanapoingia kuwa wawili katika ndoa inakuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa hapo ndo unamjua mwenzako vizuri.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo
Sasa inategemea kama utaweza kumvumilia ama hautamvumilia.
Alafu pia unapata watu hawapendi disappointments.
Kweli.
Unaona? Haya, nikija nikuambie Haifa, mimi niko hivi na hivi na hivi na vile. Najua Haifa maybe. Ama wakati nilikuwa nauliza, tuseme tuko kwa mahusiano, nauliza Haifa, unapenda mtu aina gani? Alafu wewe unipatie description of non-imaginary things. Unajua siku hizi watu kwanza wana hiyo tabia ya kupeana viumbe vya kujiundia. Unaona? So uko hapo unajaribu kujiweka katika mfumo
Ile mfumo ambao yule msichana anataka.
Exactly.
Ndio.
Na huo mfumo si wewe kamwe. Hamna hata, hamfanani, hata hamkaribiani. Unaona? Kwa hivyo unapata at the end of the day, wewe mwenyewe ndio utaenda
Kujiumiza.
Kwa sababu number one, hujijui. Na number two, kama hujijui, haujui ni nini, haujui mipaka yako iko wapi. Haujui ni nini naweza fanya, ni nini siwezi fanya, ni nini naweza stahimili. Juu kuna vitu ambavyo ni sawa, si mimi, lakini naweza nikavumilia. Unaona? Naam. Kwa hivyo unapata mostly self-awareness is developed from your interaction with your environment. Yeah.
Hicho ni kitu kizuri sana. Kina mwanga mzuri kwa kuweza kujifahamu ni kitu muhimu sana. Nadhani mpenzi mtazamaji ataelewa zaidi kuhusiana na swala hili kwa sababu wengi katika nyakati hizi hawajifahamu.
Kweli.
Kama vile umesema tunafanya vitu kulingana na kile mtu anapenda. But pia nadhani pia ni pile kule kukosa pia kujipenda wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu unapojipenda wewe mwenyewe utajifahamu wewe ni nani. Utajua mimi, kwa hivyo nikiwa hivi kuna vitu sipendi. Unakuwa tu frank. Tatizo ni kama vile umesema we love hiding things. Hatui wa kweli. Kwa sababu tuna ile hofu ya kwamba huyu mtu nikifanya hivi atakuwa vipi. Without yani kurealize pia emotions ni kitu ambacho kiko. Kama ni hasira huwa iko, kama ni huzuni huwa iko, ni kitu ambacho lazima mtu utapitia in a cycle. Na kukosana kuko, it just depends mnakosana vipi na mtaweza kurekebisha vipi. Hiyo ni kweli. So how can emotional intelligence improve communications in relationship? Kwa sababu communication is very important. Na emotions zikiwa zimechanganyikana, unajua kuna ile watu hawaelewani. Ima ni kazini, ima ni shuleni, ima ni nyumbani, hata in our families.
Ni kweli. Now, unapata kuna kufahamu hisia zako, ama kuna kujua hisia zako, kuna kuelewa hisia zako, na kuna expressing your emotions. Unaona? Haya, tuseme unaumwa na kichwa. Hivi naweza jua unaumwa na kichwa nikikuangalia?
Huwezi jua.
Siwezi hata kuwa na habari unaumwa na kichwa. Haya, uniambie, hivi kichwa kinaniwanga pande fulani, na najua tuseme kuna aina kadhaa za kuumwa na kichwa. Kuna ile kuumwa na kichwa ambayo inauma upande moja, kuna ile inauma katikati, eneo hili la utosi, kuna ile inauma pande zote mbili. Unajua, kuna ingine inauma hapa kwa paji.
Ndio, ndio.
Na vitu kama hizo. Nitakuuliza unaumwa na kichwa wapi?
Na utaweza kunielezea naumwa hivi, naumwa hivi, naumwa hivi, sio? Haya. Ukienda kwa daktari, the same procedure applies. Atakuuliza maswali, unaumwa wapi na wapi na wapi, sio? Haya, shida ni kwa hisia zetu huwa hatufanyi hivyo. Unajua, utapata mtu ana sababu mtu ako na ghadhabu ya aina fulani ama na hasira ya aina fulani, amechukua kitu amekirusha nje. Amechukua kitu ama amechukua kitu amegonga nayo mtu. Unaona? Nikikuangalia vile tu siwezi kuangalia nione unaumwa na kichwa. Ndio vile siwezi kuangalia nijue hisia zako zinakaa
vipi.
So unapata na hii ni tatizo kwa sababu ni kitu ambayo tunalelewa nayo. Unajua, we are bred in a system of response, not understanding. Ulikuwa unakuja ukiwa mdogo, unakuja umekosea, mzazi badala ya kuonyesha mahali makosa iko na kuchapa.
Kweli.
Unaona? Kwa hivyo unajua mi nikitoka nje nikirudi lazima nitachapwa. Hamjapata hiyo wakati ya kuonyesha mtu umefanya hii na hii na hii na sijafurahi.
Kweli.
Unaona? Ama hii na hii na hii ndio tatizo. Kwa hivyo hiyo culture ya communication hakuna.
Inakuwa ni kitu ambacho kimepotea. Naam.
So swali yako ilikuwa how to communicate.
Ndio.
Sio? So unapata swali yako, communication ni one of the answers.
Ni Communication, yani hiyo nini, emotional intelligence inaweza kuwa improved vipi ndo communication ikuwe vizuri katika relationship, kwa sababu ni vitu viwili vina relate.
Kitu cha kwanza ni being aware of your emotions. Are you aware? Kuna mtu anasema, kuna mtu especially, na hii ni kwa wazazi, alifanya kitu fulani nikapandwa na hasira and before I knew it nilikuwa nimemchapa. But umemchapa kwa sababu ya kitu ambacho alifanya ama umemchapa kwa sababu ya ile hasira ulikuwa nayo?
Kweli.
Unaona? Na unapata saa zingine hii inatoka kwa hiyo kutokuwa aware of emotions zako. Saa zingine unapata pia kuna watoto wanabeba misalaba ambayo si yao.
Kweli.
Ama ni watu, tuseme watu in general, kwa sababu unapata especially kwa hizi settings za familia, umetoka hapa umeingia kazini. Huku kazini obviously una interact na watu. So unapata kuna frustration inakuja, maybe kuna kitu hukufanya ama kuna kitu ulipaswa kufanya ukafanya vibaya. Alafu ule ambaye ule mkubwa wako kazini anakuleta juu kwa sababu ya vile unavyofanya kazi yako. Akikuleta juu hautafurahi. Haya, kwa sababu hujafurahi, unatoka nje. Tuseme kazini na nyumbani ni mahali ambapo unatumia gari. Nafika stage, maybe fare si ile ambayo ulikuwa unatarajia. Haya, alafu unafika mahali unapata kunakuwa tu na hizo frustrations, changamoto, nini nini nini. By the time unafika kwa nyumba, mtoto unapata anafanya kitu kidogo kinafanya unalipuka. Unaona? Kwa sababu hauna ile fahamu wa hisia zako at that moment in time.
Kweli kweli.
So unapata kitu ambacho kilifanya ukachapa huu mtoto si makosa yake, ni kwa sababu makosa yake ndio ililipua. Kwa hivyo hasira zote ambazo uko nazo unamwagia huyu mtoto.
Naam, shukran sana Dennis. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tuendelee zaidi kuongea kuhusiana na hilo swala la emotional intelligence upande wa communication.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Dennis ndani ya studio zetu za Mahditv umeweza kufahamu mengi ama machache ambayo ameweza kuiangazia na kuelezea wewe kuhusiana na emotional intelligence. Na tunavyofahamu wengi huwa hawana, ima ni kazini ama ni majumbani, tunakuwa na hasira na hatujui vipi tutacontrol hasira zetu. Inakuwa hisia yako imekuwa triggered, lakini hujui vipi utaweza kuizuia. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye Dennis anazidi kukudadavulia wewe mpenzi mtazamaji na kukuelezea mengi kuhusiana na emotional intelligence. Kunradhi, inahusiana na hisia zako, vipi utamanage hisia zako, kwa sababu waweza kuwa wewe ni bosi kazini ama wewe ni mfanyakazi kazini, lakini pia kuna coworkers ambao unafanya nao kazi. Ni vipi unaweza kuwa nao, kukaa nao, hata kama iwapo uko na hasira, ni vipi utaweza kuzizuia ili na wewe isije ikawa ni kwamba umewakera watu wote katika ofisi ama ikalidi wewe kukosana na watu wote katika ofisi, kwa sababu mwisho wa siku ni watu ambao tunahitajiana. Mpenzi mtazamaji, tukiendelea na mada yetu, tutarudi kwake Dennis atueleze mengi na mengi zaidi. Naam, karibu sana Dennis tena.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tunaendelea kuongelea kuhusiana na vile mtu anaweza improve emotional intelligence yake upande wa communication in relationship, ima ni kwa familia, marafiki ama pia kazini.
Okay. Na tukasema number one is being aware.
Ndiyo.
Aware of your emotions. Haya, cha pili. Ule ambaye saa zingine ni vizuri kuseparate emotions from action. Unajua? Haya, kwa mfano, nimekuja nikakuambia hujafanya kitu kizuri. Ni mimi nimekuja nikakwambia.
Ndiyo.
Na nakwambia kutokana na mtazamo wangu wa jambo hilo. Unaona? Kuna mtu ambaye atachukua hiyo, achukue umemuita failure ama umesema kuna jambo ambalo huwezi ukafanya kizuri.
Maana hapa ni watu wawili. Kuna mwenye atachukulia kwa uzuri, I improve, na kuna mwenye atachukulia like huyu mtu ananiambia nini?
Ndio hiyo sasa. Unaona? So unapata saa zingine inakuwa vizuri kuseparate kile alikuambia na kujua huo ni mtazamo wake from ile emotion ambayo inakuja.
Ndio.
Unaona? Na kujaribu pia kuelewa kitu kutokana na mtazamo wake. Unaona? Venye ulisema from kwa ukiingia kwa viatu vya ule mwingine. Unaona? Kwa hivyo unapata saa zingine mtu anaweza kuwa akikwambia kitu, anakuambia kwa uzuri, lakini ile tone ambayo anaongea nayo
Ndio. pia ina matter a lot.
Saa zingine labda huenda ikawa hajajaliwa hiyo sauti ya chini.
Kweli.
Unaona? Ile sauti Mungu alimpatia ni ile ambayo haihitaji kipaza sauti.
Kweli.
Kwa hivyo akikuongelesha we kwako inakaa ni kama ni kelele,
Na kwake anaona ni sawa.
Anazungumza
kwa sababu ni vile amezungumza, amezoea.
Lakini sasa unajua utaichukulia kama kelele.
Kweli.
Unaona? Kwa hivyo umeshindwa kuseparate, umeshindwa kutenganisha huyu mtu anachosema na hisia zako. Na kwa mara nyingi ambacho mtu anasema ni mtazamo wake. Huwa haidefine anything about you. Nikisema Haifa kitu fulani hujafanya vizuri, sijasema hauna uwezo wa kufanya vitu vizuri.
Ndio.
Nimesema tu kitu fulani
haujafanya vizuri.
Unaona? Haya, pia unaangalia ukitoa kwa watu, kuna ile pia circumstances za kila siku. Tuseme kuna wale watu wanasemanga, oh, leo niliamka na mguu mbaya, na nataka kuambia hakuna kitu kama hicho. Utapata mtu amekasirika siku nzima kwa sababu ya kitu ilifanyika asubuhi.
Kweli, kweli.
Unaona? Juu kitu ilifanyika asubuhi, ameshindwa kuseparate hicho kitu ambacho kilifanyika na ile hisia ambayo ako nayo. Unaona? Kwa hivyo unapata atashinda na hasira ama atashinda na huzuni siku mzima kwa sababu ya kitu ilifanyika asubuhi. Oh, aliamka kama amechelewa kusikia alarm.
Mara akaenda akapata gari hakuna, gari ikakaa kabla ijae, nini nini, vitu kama hizo. Na kitu ni hicho kitu ambacho kinafanyika kawaida huwa haichukui zaidi ya dakika moja. Kwa hivyo mbona utabeba huzuni siku mzima kwa sababu ya kitu ambacho kilichukua dakika moja?
Kweli huwa inatokea.
Unaona? Kwa hivyo unafaa pia kujua vitu ni vitu ambavyo vinafanyika na huwa vinafanyika na ni kawaida ya maisha vitu kama hivyo kufanyika. Unaona? Havina msimamo kwa vile unaona dunia yako. They do not interpret how you see your world and they do not define who you are. Unaona? Kwa hivyo unafaa uchukulie tu vitu vikiwa hivyo vilivyo ni vitu. Kitu fulani kilifanyika ni hicho kimefanyika, sawa. Unaona? Haya, kitu kingine. Mkiangalia watu sana sana huwa hawazungumzi kuelewana.
Ndio.
They listen, they talk to respond. Na hapo ndio unapata hata saa zingine mtu anasema kitu bila kusikiza. Ukienda kwa watu wawili ambao wako na conflict ama disagreement kati yao, unapatanga kila mtu anakujanga na wewe makosa yako na wewe shida yako, wewe shida yako, wewe makosa yako. Kwa hivyo unapata hakuna mtu ako ready ama ako willing kukaa chini asikize mwingine.
Ndio.
Unaona? Na saa zingine unapata kabla ifike hata hapo kwa kulipuka, inatoka mahali kule ndani.
Kweli.
Kwa hivyo saa zingine unapata ukijua, ukiweza kujua that niko hivi, nasikia hivi na hivi, unapata itakuwa possible wewe kupeana hiyo judgment ya kama tunaweza ongea saa hizi ama utangoja ngoja kidogo nipoe, alafu nitakuja tuzungumze.
And that's why kuna wengine wao wanaamua like whenever mtu anajihisi ako angry, kwa sababu ukiangalia mostly upande wa emotional intelligence ina consider sana sana anger, sababu anger issues ndo huwa sana zinafanya mtu hafikirii vizuri. Mtu hafikirii kwamba kama huyu mwenzake ataumia na maneno yake, kwa sababu kuna ile aftermath. There's aftermath ya kwamba okay, you've abused me, you've lashed words, you've lashed out bad words to me, and then at the end of the day ile anger ninayokuwa nayo ni kama umeizidisha, kwa sababu wanasema at long run you are inflicting a bigger wound to that person, kwa sababu haizi sahau. Na anger issues, one way ambayo religion inatuambia, our prophet says kwamba if you feel like you are angry, better be silent, cool down, then go and sit with that person later, talk to that person, explain whatever you've been grieving about or why were you angry, kwa sababu at the end of the day hapo mtaelewana. Lakini huyu akikuwa na hasira na huyu akikuwa na hasira, hivyo ni vitu viwili hawawezi elewana, kwa sababu itaonyesha like pia naamini like controlling your anger inaweza result to a good talk rather than lashing out words ambazo huwezi jua whatever you said hii inaweza kufunga, kwa sababu we've seen some scenarios ambazo kuna watu wengine ambao wanakuwa na hasira, at the end of the day wanajisahau.
Ni kweli. Na pia unapata kuna jambo nzuri sana umesema. Ukijua umekasirika, enda tulia, alafu rudi.
Ndio.
Kuna watu wanaenda wanatulia, wanasahau kurudi.
Kweli.
Naona juu ukiangalia hasira, si kila mtu anaichukulia the same way. Kuna wale watu ambao wako very expressive. Kuna wale watu ambao watakuja, watazungumza, wazungumze, wapige kelele, wapige kelele, imtoke, ishe. Alafu kuna huyu mwingine ataichukulia, na anyamaze.
anaiweka ndani Na anyamaze.
Unaona? Haya, huyu amechukulia na anyamaze, kitu kingine kitafanyika, ataichukulia bado anyamaze.
So siku ikifika like ameamua acha sasa ni burst.
Siku ikifika juu, kwa sababu ni capacity yake ya kuichukulia imefika ni mwisho, ana burst sasa. Na ndio unapata atafanya kitu. Hata sasa kuna wengine huwa hawaongei.
Ndio.
Watakuja tu utapata amefanya tu kitu out of nowhere. Kitu ambacho hata wewe mwenyewe ungekitarajia.
Kweli.
Unaona? Kwa hivyo unapata saa zingine ni vizuri kurudi kuambia huyu mtu, "Ah, by the way, sikupenda hivi na hivi ambavyo ulisema kitu." Unaona? Haya. Si, na saa zingine pia unapata si hasira yote hutatuliwa na kuzungumza.
Kweli.
Unaona? Saa zingine unaweza badilisha environment yako. Sababu tuseme kwa mfano, tuko na hawa, unaitwaje? Hawa watu ambao husaidia dereva kubeba gari.
Nani, conductor?
Exactly.
Yeah.
Saa zingine unapata kuna hawa conductors ambao wanaweza kuongelesha ama wafanye kitu kinyume na venye ungependa. Sio? Lakini ukishuka hiyo gari, sio conductor ameenda.
Kweli.
Ukisema utaanza kumtafuta muongee naye, utamtoa wapi?
Hauwezi.
Unaona? Kwa hivyo si kila kitu ambacho ni cha kuongea, ni ukuwe tu na hiyo awareness. Again, venye tu nimesema, kuna zile vitu ambavyo zinatupea huzuni siku mzima. Mara nyingi ni kitu ambacho kilifanyika dakika moja. So saa zingine unakuwa na hiyo awareness ya huyu ni labda ako na hasira zake, ako na bangi zake.
Ndio.
Kwa hivyo unaachana na yeye, anaenda.
Ndio.
Unaona? Haya, kama uko kwa environment ambayo unajua kitu fulani haikitaweza kufanyika ama kitu fulani kikifanyika kinaweza kufanya ukasirike. Saa zingine unajitoa kwa hiyo environment, you change your environment.
Kabisa.
Unaona? Unatoka hapo unaenda mahali kwingine juu utapata kuna mtu ambaye unaweza kuja umwambie, "Haya, umenikanyaga." Kwambie pole, alafu akanyage tena. Unaona? Kwa hivyo unapata saa zingine ni wewe. Na at the end of the day it's very important to know hasira ni yako, hisia ni zako, si zake.
Ndio.
Yeye amefanya yake, ametoa yeye kwake, hiyo tosha. Nimekuja nimekuambia kitu fulani ufanye vizuri, mimi ujumbe wangu nimefikisha.
Ndio.
How you deal with that is up to you.
But it's very, ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia, I find it's very different wanawake na wanaume. Men ni watu ambao, because you know, huwezi pigana na mwanaume, surely utaumia bure. So mwanamume anaonelea like whenever I'm angry ama najua I can't control myself with a certain emotion, anaamua acha tu nitoke nje tu polepole, kwa sababu najua hapa at the end of the day Ikizidi kuna mtu ataumia.
kuna mtu ataumia.
Rather than mwanamke ni mtu ambaye akiamua anaitoa tu hapo tu pap, without knowing consequences zake. Ndo wengine wanaenda hapo wanaambia, "Okay, nipige basi, maana unataka kunipiga." Na mtu ana dhamira ya kumpiga, anataka tu nini. So I find it like wanaume in controlling their emotions, hata kama ndo walipewa ile kuambiwa kwamba men, wanaume ni ngangari ama ni watu ambao wana nini, but men know how to control their emotions kushinda wanawake. And if they get someone to talk to, unakuta tu wamerudi tu sawa.
Ni kweli, alafu unapata, okay, it's not really about controlling your emotions. Ni more about expressing them. Unapata wanawake wako more expressive. Mwanamke kujua amefurahi ni rahisi sana. Kujua amekasirika rahisi sana. Mwanaume nayo si rahisi.
Kweli.
Kwa sababu wanaume kitu ambacho they are good in ni kuweka. Unaona? Yeye atakuja na stress yake ya kazi, utakuja uone mtu tu mnyamavu amekuja amekaa hapo ametulia, udhani ako sawa, lakini hayuko sawa.
Ndio.
Haya, wewe nawe ukikuja hapo na stress zako za kazi, ukirudi nyumbani unaanzanga kulalamikia kwa mlango, "We leo mdosi alifanya, kukaenda kukafanyika." Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo unapata wanaume huweka hata ile wakati ambayo anatoka, saa zingine unapata wanatoka na wanaweka.
Ndio.
So saa unapata pia ni vizuri, na hiyo ndio unapata ina manifest kama unhealthy behavior. Mtu hivi anaingia kwa pombe ama anaenda anatafuta mwingine ambaye hana kelele kama wewe.
True.
Unaona? So unapata hapo ndio unhealthy behavior zinakuja. Unapata mtu aliingia kwa pombe akashindwa kutoka. Kwa nini?
Kweli.
Anajaribu kutafuta njia ya kutoa ile ambayo iko ndani.
Alichokiweka ndani.
Unaona?
Kweli.
Kwa hivyo saa zingine pia ni vizuri kubuild hiyo community. Na kitu ambacho wanawake huweza kufanya vizuri ni hiyo.
Napata wewe uko na marafiki zako ambao hamna uhusiano wengine wa kifamilia ama nini nje ya ndoa yako. Kwa hivyo utapata kuna mtu mume akikuletea shida sana, kuna ule mtu kwamba kuna wale watu ambao utakaa chini waambie, "Ah, na mimi mume wangu amefanya, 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 amefanya."
Kweli. So tukimalizia malizia, what are the effective ways to manage emotions, especially anger or frustration in challenging moments? Kwa sababu zinatokea zile time ambazo like, kama vile tumesema mara kuteta hapa na hapa na hapa. Ways zipi mtu ambazo anaweza tumia ku make sure kwamba ana manage emotions zake?
Aya, kwanza, be aware of how you're feeling. Kuwa na ile uwezo wa kutambua venye unahisi, venye hisia zako ziko. Haya, pili, unapata separate, tenganisha kitendo na hisia. Tatu, jua zile vitu ambazo tunaita triggers. Zile vitendo ambazo zinachangia hiyo hisia kukuja. Unaona? Ukijua kwa mfano, nikifanya kitu fulani nitakasirika, unaacha kukifanya. Unaona? Haya, nne, jua hisia zako ama kudhibiti hisia zako ni kazi yako. Managing your emotions is your own responsibility. Tano, utapata kuna zile exercises ambazo unafanya zinaitangwa kupause. Saa zingine unapata, nimesema tunakaa tukireact, we live in a very reactive world. So unapata saa zingine ni vizuri una pause, una reflect. By the way, siku yangu imekuwaje leo? Ni kipi ambacho kimefanyika vizuri? Ni kipi ambacho huwa pengine hakijaniendea vizuri? Unaona? Unaweza andika kwa kitabu ama unaweza tu kaa chini ufikirie we mwenyewe. Ujitafutie wakati, muda na mahali ambapo kumenyamaza, ufikirie tu. Kwa hivyo mi kitu ambacho ningependa kusema na watu ni hisia zako ni zako. Lakini matendo ambayo utafanya kwa hizo hisia si wewe pekee zitadhuru.
Hata wale wanaokuzunguka.
Exactly. So unapata it is okay to feel the way you feel. But you have to take responsibility for what you do based on how you feel. Yeah.
Thank you so much, Dennis. Asante sana kwa ushauri wako ambao umeweza kuutoa. Ni kitu kizuri sana na naamini kweli itasaidia kijana mwenye labda ako na shida ya kumanage emotions zake. Hasa vile tunavyojua kuna watoto ambao wanaingia katika adolescent stage. Adolescent stage ni vitu vingi huwa vinatokea. Anger issues, maybe sadness, nini na nini, frustrations hapa na pale huwa zinatokea, but I'm very sure ambaye atakuwa anatazama kipindi hiki atakuwa anaweza kufahamu zaidi na kuelewa zaidi kuhusiana na emotional intelligence, which umesema kwamba most important thing ni kwamba mtu akuwe na ile self awareness. Asante sana.
Asante pia.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Dennis ndani ya studio zetu za Mahditv umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi nimeweza kufahamu na kumwelewa alichoweza kusema ni kitu ambacho cha faida zaidi kwa kuweza kumanage emotions zako. Amekwambia si kucontrol na kuna vitu ambavyo yani unafaa kumanage, yani ujue vile ujielewe wewe ni nani, jifahamu vizuri, na utakapojifahamu basi itakuwa rahisi wewe kujua ni vipi emotions za mtu utadili nazo ama zako binafsi utadili nazo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.